Hasira yako huendeleza kuongezeka na hatimaye hasira hii inajengwa hulipuka kama mfuko ulivyolipuka kwenye kielelezo chetu. Simeona hapa imelipuka eh? Mtu anapokuja kuambia kitu lazima huwa unastuka. Na wakati mwingine unakuwa na hasira na unatamani kufanyaje? Hata kupigana naye wakati mwingine unatamani. Na wakati mwingine unaweza kusema kama Ukristo wenyewe ndio hivyo. Yaani nikimkuta tu lazima nitafanyaje? Nitamshughulikia. Si huwa tunakuwa na hasira kama ameongea jambo ambalo hukulitenda. Na anasema mlipuko wako unaweza kujitokeza kwa kutoa majibu na maneno makali au kwa kutaka kupigana au mlipuko wa hasira ya ndani ambao unaweza kusababisha huzuni au mfadhaiko. Kwa unaweza ukawa na hasira na unasema kabisa yani huyu nikimkuta huyu, na wakati mwingine unaweza ukafanyaje? Ukachukua hatua ambayo kusababisha maumivu. Lakini hili jambo linakuwa kwa muda mfupi. Kama mlipuko ulivyotokea, kwani umechukua dakika ngapi hapa? Muda mfupi, yani unakuwa na hasira, yani yule nikimkamata lazima, yani lazima. Unakuta ni hasira hizo. Lakini nini cha kujifunza mchana wa leo? Anasema mashauri ya kibibilia. Kwa nini tunapaswa kusamehe? Biblia inatuasa kusamehe. Yesu pia anatuomba tusamehe. Kwa maana mkiwasamehe watu wengine, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi pia. Mathayo 6:14. Mtume Paulo pia anatuhimiza kusamehe wengine katika Waefeso 4 mstari wa 32, iweni wafadhili na wenye huruma ninyi kwa ninyi. Amina. Msameane kama vile Kristo alivyowasamehe ninyi. Tena katika Wakolosai 3 fungu la 13 Paulo alisema, mchukuliane na kusameheana ikiwa yeyote kati yenu ana lalamiko dhidi ya mwenzake, msamehe kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Lo, Mungu anatusamehe kila siku kwa sababu anatupenda. Amina. Kama Mungu anatupenda na atusamehe mara kwa mara, na sisi kama wanadamu tunapaswa kufanyaje? Kusamehe. Katika kielelezo hiki cha kwanza kichwa cha somo kinasema kusamehe ni kuchagua. Kusamehe ni kufanyaje jamani? Mchana leo tutasisitizwa kuhusiana na kusamehe. Tunatakiwa kufanyaje? Kusamehe. Na mhubiri wetu ataingia ndani zaidi kutueleza namna ya kusamehe, na atamzungumzia nani katika hubiri la leo aliyesamehe katika Biblia. Tutaona. Tuwe makini, tusilale, tusisinzie. Bwana awabariki.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, asante kwa kutulinda toka asubuhi mpaka masaa jina lako litukuzwe. Baba Mungu, naomba utubariki tunapoenda kwenye ibada hii, utulinde kwa jina la Yesu Kristo, amina. Somo letu la leo linasema utayari wa Yusufu wa kusamehe. Ni nani katika Biblia aliyekuwa katika hali ngumu zaidi ya kusamehe? Unamkumbuka Yusufu ambaye aliyekuwa mwana mpendwa wa Yakobo. Alipewa na baba yake koti zuri la rangi nyingi. Ndugu zake walimwonea wivu, lakini Yusufu alipowaambia njozi zake kwamba siku moja wangeinama na kumwabudu, walikasirika sana kiasi kwamba waliazimia kumwangamiza. Yusufu alipotumwa na baba yake kuwatembelea ndugu zake malishoni, walimuuza kwa wafanyabiashara na kumdanganya baba yao kwa kuwa aliliwa na wanyama wakali, kisha akauzwa Misri kwa Potifa kama mtumwa. Akiwa kwa Potifa, Yusufu alifungwa gerezani kwa kosa la kusingiziwa. Yusufu aliteseka sana. Hebu fikiria kukaa miaka mingi gerezani kwa jambo ambalo hukufanya. Lakini Yusufu aliendelea kumwamini Mungu kwamba Alikuwa na mpango tofauti kwa maisha yake. Hatimaye aliachiliwa kutoka gerezani ili kumtumikia Farao na akawa kiongozi wa pili mwenye nguvu baada tu Farao huko Misri. Miaka mingi baadaye Yusufu alikutana na ndugu zake. Tena. Walikuja Misri kununua chakula wakati wa njaa. Yusufu akiwa waziri wa ugavi, nduguze waliinama mbele yake na kumwabudu mara moja. Akikumbuka ndoto aliyoota kwamba wangemsujudia siku moja. Je, haingekuwa nafasi nzuri kwa kulipiza kisasi kwa ndugu zake? Hasira na maumivu yote waliyomsababishia Yusufu miaka hii yote hatimaye yangeweza kulipizwa kisasi. Ilikuwa fursa nzuri sana. Lakini badala yake Yusufu alichagua kusamehe. Alifanya kile Mtume Petro alichosema, usilipe ubaya kwa ubaya au tusi kwa tusi. Badala yake lipa ubaya kwa baraka, kwa sababu mliitiwa kwa hili ili mrithi baraka. Some waraka wa kwanza wa Petro 3 hadi mstari wa 9.
Msilipe ubaya kwa ubaya au tusi kwa tusi, badala yake lipa ubaya kwa baraka, kwa sababu mliitiwa kwa hili ili mrithi baraka.
Tunaendelea. Yusufu aliwasamehe ndugu zake kwa mambo mabaya waliyomtendea. Angalia jibu lake kwao walipoinama mbele yake. Lakini Yusufu aliwaambia, msiogope. Je, mimi niko mahali pa Mungu? Mlinikusudia kunidhuru, lakini Mungu alikusudia iwe njema ili kukamilisha kile kinachofanyika sasa, kuokoa maisha ya watu wengi. Soma Mwanzo 50 mstari wa 19 hadi wa 20.
Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Kumbuka, kusamehe ni kuchagua. Yusufu alichagua kuwasamehe ndugu zake kama vile Mungu alivyotaka tufanye. Mungu alichagua kutusamehe tunapomkosea. Anachagua kutusamehe kwa sababu anatupenda. Kumbuka kanuni tatu za kusamehe. Kukiri kwamba tuna hasira na uchungu dhidi ya mtu fulani na kwamba hatuwezi kusamehe kwa nguvu zetu wenyewe. Biblia imeahidi kwamba tukiziungama dhambi Dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Soma waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 1 hadi wa 9.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Mungu abadilishe mioyo yetu iwe ya upendo na kusamehe. Hatuwezi kubadilisha yaliyopita wala hatuwezi kusahau mambo ambayo yametuumiza, lakini Mungu yupo katika kazi ya uponyaji na kutukomboa dhidi ya uchungu wa yaliyopita. Mungu anataka tubadiliane na hali ya uchungu tukiwa pamoja naye, maana sisi wenyewe hatuwezi. Mtume Paulo anatia moyo kwa kusema, niyawezaye mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Soma Wafilipi 4 mstari wa 13.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Yesu anaweza kunitia nguvu kusamehe. Achilia hisia za chuki au kiasi kwa wale au kisasi kwa wale wanaokuumiza. Acha hasira yako na uwe huru kupenda, uwe huru kupenda tena. Soma Mika 7 mstari wa 19.
Mika 7:19 anasema atarejea na kutuhurumia, atayakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari.
Inatukumbusha kwamba Mungu hakumbuki dhambi zetu tena. Atarejea na kutuhurumia. Atayakanyaga maovu yetu, naye atazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari. Kama Mungu anavyosamehe dhambi zetu, yuko tayari kutusaidia kuachilia makosa ya wengine na kuwa huru. Tutakapokuwa huru kutoka gereza la kutosamehe, tutakuwa na uhuru wa kumpenda Mungu na wengine. Mungu awabariki.
Mnasemaje kwa somo? Waliobarikiwa. Somo linasemaje? Wale waliokuwa makini. Maana unaweza kusema tumebarikiwa, kumbe mnaweza mkaondoka hapa mjaondoka na chochote.
Kusamehe ni kuchagua.
Ehe, nani jamani aliamua kusamehe? Ila kuna mtu mmoja huwa anapendaga kusema usiombe ya kukute. Akisha kukuta unaweza kusema mimi nisamehe, lakini mtu mwingine anaweza kusema mimi siwezi kusamehe. Kwa hiyo mchana wa leo tunapaswa na tumesisitizwa kuhusiana na msamaha, si ndivyo? Bwana atusaidie na tuongoze tunapoomba tuwe watu wa kusamehe.